Mama wajawazito wakazi wa kijiji cha Kilindi Asilia kilichopo wilayani Kilindi mkoani Tanga wanalazimika kujifungulia vichakani kutokana na ubovu wa barabara inaelekea kituo cha afya ambayo imeharibiwa na mvua zinazoendelea kunyesha wilayani humo. Kutoka kijiji cha Kwinji kilichopo wilayani Kilindi, Kasim Sonyo ana taarifa zaidi.
Kamera ya ITV imeshuhudia baadhi ya wakina mama hao wajawazito wakitumia usafiri wa pikipiki, huku baadhi yao wakisema kuwa inawalazimu kutumia usafiri huo baada ya wamiliki wa magari ya kubeba abiria kugoma kupeleka magari yao kutokana na barabara hiyo kujaa maji na mashimo makubwa ambayo yanasababisha vyombo hivyo vya usafiri kuharibika mara kwa mara.
Tena kutokana na hii hali ya utelezi na mapikipiki tunaumia sana sisi wajawazito.
Kama akina mama wajawazito tunapata uchungu kutoka nyumbani, tunapoletwa hospitalini tunapitaje katika barabara hii, tunapata tabu.
Magari mengi ambayo yaliokuwa yanakuja huku sasa hivi yamekuwa tena ni adimu kutokana na miundombinu ya barabara.
Akiongea kwa njia ya simu, meneja wa wakala wa barabara vijijini TARURA wilayani Kilindi amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo na amesema tayari wameshampata mkandarasi wa kutengeneza barabara hiyo ambayo ni muhimu kwa wananchi wanaoishi vijiji vya Lomwe, Kilindi Asilia na Kwinji.
Tunataka mvua ikishapungua kidogo tumkabidhi site ili aweze kurekebisha yale maeneo ambayo yameharibika, lakini ina mkandarasi tayari bana.
Ndio. Okay.
Kwa tukasema kwamba kama itaendelea mvua tunaweza sasa tukamtaksi mkandarasi aje angalau arekebishe yale maeneo, yaani hata kama ni kwa muda mfupi.
Ndio.